Wengi na dini nyingi wanaandaa watu kushibisha matumbo tu ama kufurahia dunia. Haleluya! Lakini dunia ina mwisho. Ukimwandaa mtu kutengeneza ama kufurahia dunia, jua ya kwamba huyo mtu unamtengenezea mateso ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kusherekea kufurahi duniani, lakini huku tukijua ya kwamba Yesu anakuja na tutengeneze maisha yetu. Na ndio maana nikisema naam naja upesi, ninanukuu neno la Yesu. Haleluya. Nanukuu neno la nani? La Yesu, ya kwamba Yesu ndiye aliyesema kwamba naam naja upesi. Sasa kanisa ambalo lilioko tayari kumpokea Yesu wanasema amina na uje Bwana Yesu. Haleluya. Manake ni kwamba tupo tayari kumpokea nani? Yesu. Na sio kila mtu, na sio kila dhehebu, na sio kila kanisa wapo tayari kumpokea Yesu. Wengi hawapo tayari. Haleluya. Lakini sisi tupo tayari kumpokea Yesu hata kama akija leo. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ninaposema naam naja upesi, unasema amina na uje Bwana Yesu. Naam naja upesi, amina na uje Bwana Yesu. Mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi, mnasema amina na uje Bwana Yesu. Haleluya. Ina maana tunahitaji neema ya Kristo. Haleluya. Tunahitaji neema nani? Neema ya Kristo katika maisha yetu. Bila kuchelewa, leo tuna somo jipya. Kabla ya mimi kulianza hili somo, ninawatangazia kongamano la siku tatu. Haleluya. Nawatangazia kongamano la siku tatu ambalo litaanza kuanzia Ijumaa saa 9, Ijumamosi saa 9, Ijumapili kwa mida ya asubuhi saa 3. Haleluya. Itakuwa ni kongamano la siku tatu. Kongamano la siku tatu, maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo linasema funguka. Funguka. Haleluya. Funguka. Yaani unastahili kufunguka, mambo yako yafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Linasema funguka na kutawala, mwezi wa 12 wa mwaka 2022. Mwaka huu ni mwaka wa 2022, si ndio hivyo? Tunaenda kuingia kwenye mwaka wa 2023.